Kuhusiana na Uislamu. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea kabisa, ningependa kujua majina yenu kamili. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Uka.
Muhammad Uka. Muhammad Uka, kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Emmanuel.
Emmanuel, sawa, yani Mungu pamoja nasi, ndio Ustadh Abubakar. Kwa hivyo kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa Emmanuel. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda Catholic.
Ulikuwa unaenda Katoliki. Baada ya kutoka katika Ukatoliki ndio ukaingia katika Uislamu.
Ndio nikatoka hapo, ndio nikawa Muislamu.
Naam. Ukawa Muislamu.
Nikaacha hiyo dini nikaja Waislamu.
Ukaacha dini ya Ukatoliki ukaingia katika Uislamu. Pengine ningependa kukuuliza tu ndugu yangu, umeniambia unaitwa Muhammad. Muhammad, ni nini kilikuvutia hasa ukapenda dini ya Kiislamu?
Nilipenda dini ya Kiislamu kwa sababu inafuata haki na dini yao ni kweli kushinda dini ya Wakristo.
Inafuata haki, mashallah. Oh, dini ya Uislamu ni ukweli kuliko dini ya mashallah.
Ya Wakristo.
Takbiri ndugu zangu Waislamu. Na vile na pengine nani ni mtu alikuja kukuhubiria ama pengine uliona tabia za Uislamu zikakuvutia ama kuna mtu alikuja kukuhubiria?
Mimi mwenyewe nimeamua tu nikaenda msikitini, ndio
Mashallah, takbiri. Kwa hivyo uliangalia Waislamu vile wako ukaona tabia zao, ukatambua kwamba Waislamu wana tabia nzuri, dini yao ndio dini nzuri, ukaamua kuingia katika dini ya Uislamu.
nikaamua kwenda dini ya Uislamu.
Pengine ni changamoto gani ambazo zilikupata baada ya kuingia katika Uislamu? Je, kule nyumbani uko na mke na watoto?
Niko mke na watoto
Uko na mke na watoto wangapi?
watano.
Uko na watoto watano na mke mmoja. Mashallah. Sasa ni changamoto gani pengine zilikupata? Huyo mke wako alikubali mara moja ama ilikuwa vipi?
Alikubali tu, yeye hajakataa.
Hajakataa, pia yeye alisilimu pamoja na watoto wenyewe.
Hajakataa. Alisilimu na yeye ni Muislamu na yeye mpaka watoto.
Na yeye ni Muislamu mpaka watoto. Takbir. Kwa hivyo wewe pamoja na watoto wako, ina maana katika Uislamu ulipoingia Uislamu uliongezeka watu wangapi? Watoto watano, Watu 7.
Sita.
Ulipata familia mzima ya watu 7 wakaingia katika Uislamu. Naam, pengine na kule nyumbani wazazi walikuchukulia vipi pengine ulipoingia katika Uislamu?
Wazazi hawana shida kabisa, walinichukia kidogo tu, lakini baadaye wamerudi kunipenda kwa ajili ya kuona siwezi kuacha dini ya Uislamu.
Hawana shida. Hawezi acha dini ya Kiislamu. So walikuta kwamba ina maana pengine tabia zako za kabla ya Uislamu na Uislamu ina maana zilikuwa tofauti kidogo ama
Ilikuwa sio tofauti, nimependa tu mwenyewe, alafu wazazi walikuwa sijawadharau wazazi nyumbani na akaona tu ni
ulipenda tu mwenyewe. Very good. Na ndio Uislamu wakaona uko vile vile na wakaona pengine tabia yako imekuwa sawa
kwa tabia yangu ilikuwa nzuri tu kama zamani.
kama zamani na bado unaingia unafanya kufuata mambo ya Mungu, wakafurahia. Na wazazi wote wawili wako ama pengine ni mmoja?
Ni sina wazazi, hata mama sina, baba sina.
Oh, pole sana kwa hiyo, hiyo ni njia yetu sote, na wewe pia tutawafuata inshallah, tuzidi tu kuombea Mungu inshallah.
Hiyo inshallah.
Naam, hebu pengine Sheikh Abubakar, na wewe pia ningekupatia Sheikh wangu uweze kumhoji mawili matatu, ama niendelee? Ndugu yangu naye hebu nikumbushe, kuja kwa mbele Sheikh. Huyu Sheikh Muhammad alitoka katika Ukatoliki akaingia katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inahitajika kabisa tufanye dawa. Na dawa sio lazima pengine twende tukahubiri kule ama tuchukue maspika tukahubiri, hata tabia njema tu inafanya mtu anavutiwa na Uislamu. So ndugu yetu Muhammad alivutiwa na Uislamu, tabia za Uislamu, akaingia katika Uislamu. Angalia, wazazi walianza wakamchukia. Kwa nini? Wanaona mtoto wetu pengine amepotea, ameingia katika dini ambayo hatuifahamu. Lakini alipokaa wakaangalia wakakuta la, kumbe Muhammad anaenda vizuri, yuko sawa sawa, wakaacha kumchukia na wakamkubali kabisa. Ndugu yangu, tungeanza na kabla hujakuwa Muislamu, ulikuwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Lekunga Karasi kabla ya Uislamu.
Kabla hujakuwa Muislamu. Naam.
Ndiyo.
Na kabla hujakuwa Muislamu pengine ulikuwa unaenda kanisani ama ulikuwa unaenda dini gani?
Nilikuwa naenda kanisani lakini kwa muda mfupi sana ni AGC.
Naam, kanisa gani pengine? AGC. Na pengine hiyo ndio kanisa yako ya kwanza ama kuna zingine ulikuwa unaenda? Unajua kama sisi kule kwetu Meru kuna kanisa mingi, kuna SDA. Unakuta mtu baba ni SDA, mama ni Katoliki. Ama unakuta mama ni Katoliki, baba ni Maranatha. Unaona? Ama saa zingine unakuta mtu amezunguka hizo kanisa zote, ameingia SDA akaona bado, akaingia Katoliki akaona bado, akaingia nyingine na nyingine. Wewe ulipozaliwa ndio kanisa ya kwanza ama kulikuwa na kanisa zingine?
Hiyo ndio ilikuwa kanisa yangu ya kwanza kabisa na ndio ilikuwa ya peke yake, sikutembea kwingine.
Kabisa, Ya peke yake kabisa, haukutembea kwingine. Mashaallah. Pengine kabla haujakuwa Muislamu, tunasema the past, ndio? Kabla haujakuwa Muislamu ulikuwa pengine uko vipi kimaisha? Ulikuwa ni mtu wa mihadarati pengine kwa hivi ama hivi, ama ulikuwa sawa tu?
Hapana, si kwa mtu ya mihadarati.
Hapana. Naam.
Nilisilimu nikiwa mdogo,
Ukiwa mdogo kabisa. Mashaallah, kama miaka mingapi?
kama miaka 10, 11.
Takbir Uislamu 10, 11. Ukaingia katika Uislamu ukiwa na miaka 11. Sasa umetoka katika Ukristo.
Ndio.
Je, wazazi wako walikupokea vipi ulipotoka katika Ukristo?
Mara ya kwanza baada ya wazazi sio hawakuwa Wakristo, bali walikuwa hawakuwa katika dini, lakini nilipoingia katika Uislamu kuna ndugu yangu mkubwa, kwa sababu yeye ndio alikuwa mkubwa pale baba amefariki, alinikemea sana, ananiambia Wasomali unawatoana nao wapi?
Naam. Naam. Dini yoyote. Naam. Naam. Alikukemea kabisa.
Watu hatujui wanatoka wapi, wataishia wapi, unatuletea nini nyumbani?
Sawa sawa. Kabla
Sasa ikawa kidogo ni vita, lakini alhamdulillah nashukuru.
naam, mashallah. So ina maana Wamasai wanajua kwamba mtu akisilimu anakuwa Msomali. Kwa hivyo wanajua
Hawa kabisa hata sasa hivi mimi wananiita Msomali, nyumbani.
Msomali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu Wamasai huku wanajua kwamba mtu akiwa Muislamu si kwamba amekuwa Muislamu tu, bali yeye ni Msomali. Amebadilisha mpaka mila na tabia, si Masai tena, anakuwa ni Msomali ndio anakuwa nani? Muislamu. Sasa je, ulipoingia katika Uislamu ulipewa jina gani?
Naitwa Muhammad Karasi.
Takbir Uislamu. So alichukua jina la Muhammad, na kitu cha kustaajabisha, watu wengi sana wakisilimu wanapenda jina Muhammad. Hata kuna mzungu Sheikh Abubakar alikuwa anaandika vitabu vya watu wengi, akaandika yani jina ambalo liko na watu wengi kabisa, akasema jina ambalo liko na watu wengi kabisa duniani ni jina Muhammad. Watu wengi wakisilimu wanachukua jina gani? Muhammad. So wewe uliposilimu ukapenda jina Muhammad, na nini kilikuvutia sana katika Uislamu ukiwa mtoto?
Alhamdulillah, wallahi nashukuru kwa sababu kilichonivutia katika Uislamu huwa kawaida naombea mpaka sasa hivi namuombea huyo mama Mungu, kwa sababu kusilimu kwangu aliniajiri mama nikamchungia kuku.
Naam. Inshallah.
Yule mama akawa ni mtu ambaye ni mtu wa kuswali.
Mashallah. Mashallah.
Yeye nikahesabia swala zake ni 6 kwa siku moja, ni sala 6, kwa sababu kuna alfajiri, alafu kabla hajafungua kazi yake anaswali dhuha ya dhuha.
Kwa siku tano yani. Sala sita Alfajiri lazima asali raka mbili Mashallah.
Sasa kabla hajafungua anaswali raka mbili, anaenda. Nikahesabu swala moja ya alfajiri, nikahesabu ya pili dhuha,
Ya pili dhuha, dhuhuri, mashallah.
alasiri, magharibi, isha.
So ibada ya huyu mama kwanza, ibada yake ndio kukumbusha na kuvutia.
Ibada yake hana habari ya kwamba ni Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi ila kurejesha shukrani za dhati kwa Allah ambayo kwa ajili yake mambo yote mema yanatimia. Inshallah, ningependa tu kuelezea kisa yangu au sababu ya kusilimu kwangu kwa ufupi sana, na naomba Waislamu waweze kuelewa na kujua katika miongoni mwa njia ya da'wa ni vitendo vyema. Kusilimu kwangu, nilikuwa na mama moja ambaye aliniajiri kumchungia kuku. Mama huyu ni marehemu kwa sasa hivi, namuombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe janna, kwa sababu yake ndio mimi nimepata kusilimu au ndio nimepata ladha na utamu ya Uislamu kupitia ya kwamba nilipokuwa nikichunga kuku, huyu mama alidumisha swala sita, yani nilihesabu katika hesabu yangu nilimuhesabia mama swala sita kwa siku. Mama anaswali alfajiri, Anakaa pale anapumzika baada ya ibada yake ya alfajiri, anapika chai, anapika kitafunio ya asubuhi kabla ya kufungua duka yake kwenye saa 2, saa 2:30 anaswali salatu duha ambayo nimekuja kujua baada ya kusilimu. Anaswali ndio anafungua kazi yake. Basi nikahesabu huyu mama anaswali alfajiri, anaswali saa 2, anaswali adhuhuri, alasiri na maghrib na ishai. Nikajua huyu mama anaswali mara 6 kwa siku. Alafu pamoja na hayo, sisi wote ni watu wa Mungu moja. Upate huyu anaswali mara 6 kwa siku, alafu wewe hata mara moja huna maombi ya Mungu. Nikayafikiria sana, nikasema je, huenda mimi na huyu mama tutafanana aje mbele ya Mungu? Basi katika harakati ya kukaa na yule mama nikaanza kumpenda sana yule mama, hana habari. Mpaka mimi mwenyewe nikajitengea pia swala zangu 6 kama ya mama, lakini nilikuwa nikifanya ibada ya Kimaasai, inaingia sehemu na mimi pia nafanya maombi yangu, nafanya kwa ufupi ile nipate kutoka kuangalia kuku. Lakini maajabu ya Mungu, ilikuwa vicheche zile za kula kuku, dakika 2 ukiangalia hivi amechukua vifaranga. Lakini bahati mzuri nilikuwa nakaa ndani dakika 2-3, lakini vicheche wenyewe zinaingia mtini, hatuoni, hawatusumbui. Yani maadamu naingia alfajiri na mimi kabla hatujafungua saa 2 ile, na mimi nafanya maombi yangu. Saa 7 naingia pia nafanya maombi yangu, saa 10 hivyo hivyo. Lakini maajabu makubwa ni kwamba wakati ile yote nilikuwa nikifanya mimi pia ibada yangu maombi, nimempenda sana yule mama na nikapata kusilimu kwa ajili yake, hata hana habari mama. Baada ya muda nikamfuata ndugu yangu ambaye ni mkubwa wangu, nikaambia mimi nataka kusilimu. Kwa hivyo kwa hayo na machache, sisi masahaba walikuwa wanaambia watu kunu mithluna. Je, sisi leo watu tunaweza waambia kuweni mfano yetu? Hatuwezi kuambia. Lakini tuwe naomba sana tufanye bidii, juhudi ya kukua wenyewe na vitendo vizuri. Sitafutia sisi tusungumze Uislamu, tusipozungumza, lakini vitendo vyetu ni ishara tosha ya kufanya watu wasilimu. Kwa hivyo naomba tu kwa muda fupi ambayo tumepata kuzungumza machache mawili, wallahi tudumu katika vitendo vyema na Uislamu itasonga mbele. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Afu minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi taqwa Allahi azza wa jalla wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Qala subhanahu wa ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani kipenzi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah nitakuwa na darasa kidogo tu na kubadilisha lugha kwa lugha ya Kimaasai, maana ni lugha ambayo wenyeji sana ndio wanaoelewa. Kwa hivyo insha Allah tutabadilisha twende Nosim FM. Kincho Enkai enashe, ore enedukuya naa Enkai kincho enashe tenkaraki enteipa naijo ena, mee engolon ang' nemesidano ang' pee kitabautua, kake tenkaraki engolon Enkai nikiyiewuaki orkipaare le Nkai Muhammad metaa tenebo empiris orng'ur le Nkai oninye. Nayieu ake nairo ilomon oobaya aare ashu okuni tenkaraki oihusu Uislamu, ilomon lena dini ang' e Kiislamu. Nchere eyiolo Irmaasai ajo ore Kiislamu naa kedol oshi ninche enaa kendini olchumari, kake mee ninye. Endini ormaasai Endini e pooki ng'ae oba enaa olotii enkop amu etii Irmaasai, netii Irkokoyok, netii nyoo, neeku endini e pooki ng'ae. Ore akeyie pooki ng'ae otii enkop naa endini enye, mme enooltung'anak boo nabo kake enooltung'anak pookin. Nayieu ake najoki Irmaasai, ore Uislamu naa iltung'anak ooserem Enkai nabo naa ninye ake ishiakino neseremi. Enkai nemeishiakino neseremi aitoki neme ninye, Enkai naitayio shumata enkop, Enkai nabo naishiakino eseremare, nishiakino enkomono neomoni ninye, nishiakino naa ninye ake ing'or oltung'ani. Nayieu ake najoki Irmaasai, mintokiki aya Uislamu anaa endini oltung'anak anaa enolchumari ake, kake enooltung'anak pookin. Naa isidai teniyiolou ipotito iyiook Enkai. Etejo doi ororei le Nkai nejo inna Allaha yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Nchere ore ninye Enkai ang' naa kipotito ninye pee kijing' enkishui oontarasi. Nchere kipotito iyiook teshumata. Ore oltoilo le Nkai naa kipotito pooki ng'ae peejeu niruk ninye. Neeku ayieu ake najoki intae irara Irmaasai, entoning'o enaa dini inyi ena. Entayiolo ajo mee dei ake enoolchumari kake ene pooki ng'ae.
Ene pooki ng'ae.
Ene pooki ng'ae. Neeku inewueji aitabaiki najo metamayiana intae Enkai, nara taa sii nanu naa toonkarn amu elelek ore irkumok laadol lemaayiolo nchere kaaji Mohamed nara olole Karasi. Nanyor Enkai, natishipakine Enkai oleng' tenkaraki atishipakine Enkai tena dini e Kisilamu. Najoki intae pookin karibuni, metamayiana intae Enkai, metaa tenebo ontae, metaa tenebo Enkai ontae pookin, najo ashe oleng'.
Uka.
Ole Uka tendaalo Oloitai, etajenyuo siininye kenyor Enkai, netii siininye enewueji e Kisilamu, nayieu ake siininye nejo nabo ashu are tenkaraki naa naaji niaba ormaasai.
Tenda Sigira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, naa yiolo taa au niongee Kiswahili.
Maasai.
Yiolo taa tormaasai lang' naa yiolo ena dini naa endini etipat te pooki ng'ae. Naa endini sidai naa amu kejo oshi irmaasai yiolo ena dini naa enoolchumari. Neme enye, yiolo ena naa kenyaanyukie ake enoshi kanisa naloito pooki ng'ae. Kake keurei aajo yiolo olchumati naa enkiteng' eserem nemesipa. Enkai ake kiseremita naseremita pooki ng'ae tenakop. Naa ekijoki irmaasai lang' pookin ootu ena dini amu ninye naa endini etipat tewuei pookin enipuopuo aajo matusuj kunda kulie tipati nemeishiakinore amu yiolo kanisa naa ene pooki ng'ae. Tenikinyor oltau piijing' naa ijing' ake. Yiolo nanu aji Mohamed Kuka naa katijing'a apa sinanu amu atonyorra ina dini, natadua ajo endini etipat. Atadua nanu openy ajo eisidai nemeeta eninyiala tele osho lang' pookin, naa ketii family pookin enkang' ang' e Uka endung'ot. Naa ekijoki irmaasai lang' pookin lorposimoru lenkop pookin, karibuni pookin ena dini amu endini etipat te pooki ng'ae. Piining'ining' iyiok te Nosim FM, sinche yiok kira irmaasai lang' kira Waislamu torposimoru lang' aajo yiolo endini nikitii naa endini etipat amu etolikio ntae Mohamed Karasi tenewueji, naa kaitoki sinanu aliki ntae aji Mohamed Kuka ajo yiolo entipat ang' sidai ena kanisa ang' naa sidai amu idolta ninye enkishopo naishopoi ajo enapa kishopo sidai neme ena tenakata nasujitae amu tenijo nilo asuj Bibilia, enapa Bibilia zamani nisuj ena nikimina enkumoi oltung'anak amu mesipa tenakata etaa enormusungu esujitae. Kainyoo naishoru ewuei naa kepuoi aishop inkilani dorropu nemeetae enoshi naji yiolo tenakata ena akitenga intomonok olewa, akiturruro pookin onkera tine, enkiti, embotor, olaputani lino, enkaputani ino, nikiturruro pookin tine. Kesipa ina inewueji kweli? Mesipa. Mesipa kigira mee Enkai kigira aserem inakata. Neeku yiolo tenakata kijo irmaasai lang' karibuni ena msikiti pookin akeyie natii ewuei, Amu ewueji neeta tipat sidai naa ekiponu doi aliki intae duo enkolong sidai duo naetuo sinche Wasilamu pee kiponu atoni tenebo naa ekiutaa sii ina. Naitabaiki taa ine. Aaji Mohamed Kunka, atii Osimolo.